We mama, huoni hata haya, unaangalia tu matunda. Japokuwa umeletwa hapa na baba, lakini bado tu huna hata haya. Unamdanganya baba, kumbe una mimba, kumbe umejaza humu matikiti.
Ila nyie watoto wa nje ya ndoa, yaani kiukweli unanisumbua sana we Zawadi. Nishakwambia hii nyumba utaiona chungu, katafute pa kuishi.
Na tena leo nakufichua, naenda kumwambia baba, namuita.
Titi upo nyonyo. Eti unaenda kwa muite baba, kamuite babako si uko kule, kamuite nyio.
Yaani leo nitakuaibisha mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Baba! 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 Baba njoo! Leo utaumbuka tu, wewe subiri.
Nini mwanangu? Nini? Eh?
Yaani hata nikikwambia huwezi kuamini.
Wewe.
Yaani mama hapo anakudanganya, hiyo sio mimi.
Sikiliza, huyu mtoto ni muongo.
Hivi wewe mtoto una akili kweli?
Alafu wewe Zawadi unikome,
Nina akili.
Ah, wewe ngoja, wewe tulia.
unitue.
Tulia hivyo hivyo. Wewe Zawadi, una hakika unachokisema?
Be.
Hivi una akili kweli?
Nina hakika baba, nina hakika.
Yaani kabisa mama yako unasema kwamba amefunga tikiti.
Nisikilize mume wangu, nisikilize, achana na huyu mtoto.
Unajua nitakupiga. Alafu wewe tulia.
Huyu ni muongo ananida.
Nilikuwa naongea na mtoto na tulia. Nitakuja nikupige Zawadi. Mambo ya uongo uongo nishakwambia, tumia akili, acha uongo. Sawa? Hivi unaweza kusema
Yaani baba, hicho ndo maana sikupendeaje. Mimi nakwambia kweli unanikatalia.
kweli? Ni eh?
Mume wangu tumbo linauma.
Wewe.
Mwanangu.
Wewe.
Wewe mwongo tu ala kuigizia.
Wewe endelea.